Rai yangu kwenu, tumebaki na miezi 7 ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na naomba mnisikilize. Tumebaki na miezi 7 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na waombeni, kama kuna mtu kwenye kata alikuwa amewekwa tu akipiga kura aendelee na shughuli zake, basi ukifika nyumbani uandike barua kwamba unaondoka nafasi hiyo ili tujaze mtu atakayekuwa tayari kufanya kazi, kwa sababu kazi tulionayo mbele ni ngumu. Viongozi wangu mtakaotajwa hapa leo na kamati hii, mna kazi ya ziada. Tuna kazi ya ziada. Sitegemei kama kutakuwa na kiongozi yoyote ambaye atakwenda kupumzika. Moja, nimezungumza mambo manne. La kwanza, tumeulizana hapa, mliosimama hamjatumwa, umeiari mwenyewe. Na kama umeiari, maanake una utayari wa kukaa gerezani, una utayari wa kufanywa chochote na CCM, lakini utakitetea chama chako. La tatu, nimezungumza upatikanaji. Upatikanaji ni kwamba chama hiki kitakuhitaji usiku hata saa 8, utatoka kukitumikia. Lakini hatutegemei tukipiga simu tukusikia unasema niko Malawi, niko Zambia, sijui wiki naenda Kenya. Kama ni wa muda huo, ukae mwezi mmoja uandike barua ili tupishe tujaze mtu mwingine. Tunahitaji mtu aliyetenga saa 8 biashara zako, saa 8 familia yako, saa 8 kitumikie chama hiki. Sitegemei kumkuta kiongozi yoyote kwenye jimbo hili ambao tunakwenda kwenye uchaguzi, siku nzima inakwenda hujafanya kazi ya chama. Tuna kazi ya kuifanya. Joko ametupeleka kwenye vitongoji 300 na kitu. Tuna vitongoji 600 tuna uongozi. Ametupeleka kwenye vijiji karibu 60. Tuna 100 na kitu katika 147. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi viongozi wa wilaya. Hii kazi alikuwa anaifanya Joko ni kazi ambayo tunaenda kuibeba sisi kuifanya. Na waombeni mpango wa chama kuanzia sasa hatutakuwa na operation yoyote. Viongozi waliochaguliwa leo ndio viongozi wataanza uchaguzi huko chini kwa miaka ijayo. Hatutegemei kufanya operation kwenye uchaguzi. Watakaosimamia uchaguzi ni viongozi mliopo.
Narudia tena, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na niseme tu kwamba kila mmoja hapa ana madhaifu yake. Hakuna hata mmoja aliyekamilika. Hata mimi Mwakajoka toka nimekuja hapa, yako madhaifu yangu inawezekana nimeyafanya hapa. Kwa hiyo majukumu haya mliopewa viongozi wetu wa kata na viongozi ambao wako huko wa matawi na viongozi wa kamati tendaji ambao tayari mtakabidhiwa majukumu haya siku ya leo, ninaomba sana, silaha kubwa ya kufanya kazi kwa mafanikio ni umoja na mshikamano. Kwa hiyo nendeni mkajenge umoja na mshikamano katikati yenu. Nendeni mkajenge uvumilivu na mshikamano katikati yenu. Nendeni mkashirikiane kwa kila jambo, na nendeni mkashauriane kwa kila jambo. Nendeni mkathaminiane, kila mmoja mthamini mwenzake, kwa sababu tunahitajiana sana kuliko kitu chochote na kuliko kipindi chochote. Ndugu zangu viongozi, nilisema asubuhi hapa, huko mnakoishi huko wote wana CCM na watu ambao hawana vyama wanaofahamu kama nyinyi ni wanachadema, wanafahamu vizuri sana. Kwa hiyo hata ungetelekeza kazi ukasema hii kazi mimi nimeshindwa uchaguzi, ngoja niache waliopita wache washindwe, utakuwa umeshindwa na wewe pia. Na siku wakati wanawacheka wenzako, Utakuwa miongoni mwa watu watakaokuwa wanachekwa kwa kushindwa uchaguzi. Kwa nendeni mkafanye kazi. Ndugu zangu, mna kazi nzito sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, kazi mlionayo ni kubwa mno kuliko kazi iliyofanyika na Joka. Kwa sababu ukiangalia takwimu za vitongoji ambavyo havina uongozi mpaka leo, mna kazi nzito mno. Na kazi hii ndiyo picha kamili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo msipoenda kuweka viongozi kule, hebu tujiulize nani atakayetengeneza wagombea katika maeneo haya. Wote tuko 10 tunataka kuwa madiwani. Nafasi zingine tunaziacha, tunataka kuwa madiwani. Haitawezekana, atapatikana diwani mmoja kwenye kata. Kwa hiyo wakati tunafanya kazi za siasa tujue kabisa kwamba tuna safari ndefu ya kuhakikisha kwamba tunashika serikali ili kuhakikisha kwamba vyeo vilivyo vingi ambavyo tutakuwa navyo vingi mpaka vingine tutaenda kukopa nje ya maeneo mengine, tuhakikishe kwamba tunachukua fursa hii na tunashinda uchaguzi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu watu wa Mbeya DC. Mimi Mwakajoka niko tayari. Kama kutakuwa na shida yoyote, kama kutakuwa na mtu anahitaji ushauri, anaweza akawasiliana na mimi. Mimi niko tayari. Hata mkiniomba kuja kufanya semina kwenye jimbo lenu, niko tayari. Kwa sababu ninajua kabisa kwamba nyinyi ni ndugu, sisi ni watoto wa Mbeya, tumetoka Mbeya na ndio maana tunakwenda Songwe kuanzisha mkoa wa Songwe, lakini mkoa ulikuwa ni mmoja. Kwa hiyo ndio mkoa mama ambao tulikuwa tunautegemea. Kwa hiyo na mimi niko tayari kutumika kwenu. Na hata wakati wanasema kwamba utakwenda kusimamia hapa, nikasema niko tayari, wala bila shida. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, mimi nikutakia kila la heri katika majukumu haya, hasa ya kuwaunganisha viongozi katika majimbo yote ya Mbeya, na hasa jimbo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti una interest nalo sana.
Haya, William Mwaweza anakuwa mjumbe wa kamati tendaji, lakini sasa hapa kanuni inaturuhusu kwa sababu inasema wajumbe ni wanne, wawili lazima wawe wa kike. Sawa sawa, ndugu zangu, walijitokeza watatu wote ni wanaume. Sasa tunaona ni vizuri kuendelea na hawa wanaume wawili walioshinda kwa kura za juu waingie kwenye hiyo nafasi ili wao wakatafute wanawake wawili. Nimeeleweka eh? Kwa naomba kumtangaza pia Amos Msafiri, naye atakuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Amos, popote ulipo, karibu. Naona kama viti havitatosha pia. Kwa hiyo unakuja na kiti chako pia, viti vyoko mbele. Mkajaze wanawake. Wanawake pia muombe hiyo nafasi. Peoples. Sasa naenda nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu. Mkutano mkuu taifa wote tunajua unafanyika kwa mwaka sijui kwa miaka miwili nafikiri, mwaka mmoja kwa mwaka. Haya, walijitokeza watu wawili. Ajitokeza Difasi Mwakisari aliyepata kura 70, makofi kwake. Akajitokeza Seme Mawingu aliyepata kura 74, makofi kwake. Na hivyo naomba kumtangaza ndugu Seme Mawingu kuwa mshindi katika nafasi hiyo ya mjumbe wa mkutano mkuu. Ndugu Seme, karibu mbele. Mpigieni makofi basi jamani. Mbona hao kuchoka sana? Peoples, tulikuwa na nafasi ya mweka hazina na yenyewe walijitokeza watu watatu. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Lugano Nisa Mwambagi aliyepata kura 37, makofi kwake. Akajitokeza mtu anaitwa Ambonisie Aisoni Mbalwa amepata kura 30. Alafu Focus Mwalemba amepata kura 37. Lugano Mwambagi amepata kura 76. Makofi kwa Lugano Mwambagi. Yuko wapi? Pole baba, ni mambo ya typing error, tusameheane. Karibu mbele.
Kwa namtangaza ndugu Lugano Mwambagi kuwa mhasibu wa jimbo. Haya, tunaendelea. Tulikuwa na nafasi ya katibu mwenezi. Alikuwepo katibu mwenezi kwa mujibu wa kanuni, alibaki mwenezi mmoja kati ya watatu waliokuwepo, na alipigiwa kura ya veto ambayo ilikuwa na wajumbe 145. Kwa hiyo napenda kumtangaza ndugu Christopher Sengo kuwa katibu mwenezi wa jimbo letu. Christopher Sengo, karibu mbele. Peoples, tuna nafasi ya katibu ambayo kimsingi kanuni zake nilizieleza. Tunapiga sisi kura, lakini majina yanapendekezwa kutoka ngazi ya juu kuja chini, kati ya yale majina ambayo yalipita kwa zile 50%. Kama mtakumbuka niliwaelekeza, sio eh? Sasa naomba kutangaza matokeo haya. Ni ya kwetu, lakini yatakuja ya kamati ya juu ama uongozi wa juu. Walikuwepo watu wawili. Alikuwepo ndugu Elasto Robela aliyepata kura 65, makofi kwake. Alikuwepo ndugu Amadi Mbeyale aliyepata kura 78, makofi kwake, na kura moja imeharibika. Tukamalizia na nafasi ya mwenyekiti ambayo kwa mujibu wa kanuni walipatikana watu wengine wawili waliogombea, na wenyewe ni Christopher Njelenje aliyepata kura 54, makofi kwake. Kura tatu ziliharibika, na Gertrude Lengesela alipata kura 80. Kwa hivi naomba kumtangaza mwenyekiti wa jimbo kuwa ni Gertrude Lengesela. Peoples, Peoples, mna usingizi mwingi? Hayo ndio matokeo ya chaguzi zetu, na hawa walioko mbele ndio kamati tendaji ya jimbo ambayo mmeichagua ninyi wenyewe leo, na sisi wajibu wetu ni kuwaombea, na mimi kama Job nawaombea sana. Mungu awabariki ili muweze kufanya kazi zenu kwa ufanisi. Mjue mna jukumu la kwenda kujenga chama.
Kwa ushirikiano wenu ambao mmetupa. Mungu awabariki sana. Najua mmeteseka sana siku ya leo, mmekuwa wavumilivu sana, lakini na imani Mungu hatawaacha, siku moja atakuja kuwalipa. Poleni sana na hongereni sana kwa uvumilivu wenu. Sina mengi sana ya kusema. Natamani ningeliongea niseme neno, lakini nashindwa hata niseme neno gani la shukrani. Jana wakati nimelala, imebaki siku moja masaa ya kuja ukumbini, nilikuwa nawaza, wanasemaga wajumbe watu wabaya sana, lakini mimi nimeamini wajumbe sio wabaya. Alichokipanda mtu ndicho anakivuna. Nawashukuruni sana kwa kutuamini. Mungu awabariki sana, mimi na jopo langu lote. Tunaomba ushirikiano wenu, kwa upendo wenu. Tukija kwenye makata mtupokee, msitukimbie. Na wengine wao wanasema je, tu ni mwanamke hataweza kupambana. Mimi jamani ni mpambanaji, pamoja na kwamba na sauti ndogo, mimi ni mpambanaji. Kama mnafikiri mnanielewa niliozunguka kwenye hizo kata zenu, mnanifahamu. Mimi sio mama wa kulalalala majumbani. Mimi ni mama mpambanaji, na tutapambana na kuhakikisha serikali za mitaa, vitongoji, udiwani, ubunge na urais tutakwenda kuchukua. Mmenichagua, hamjanichagua kwa bahati mbaya. Nafikiri Mungu alikuwa na makusudi na ninyi na mimi pia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana hata kwa kunisimamisha na kwa kunipa nafasi hii. Na muendelee kuniombea nisimame hivi hivi nilivyo, nisije nikakengeuka. Mimi ni binadamu jamani, hakuna aliyekamilika. Ninashukuru pia kwa kamati ambayo ilikuwa imetoka kwa Mheshimiwa mwenyekiti wangu Jackson Mwasenga, Na katibu wangu pia na kamati tendaji ya mpito, tunashukuru kwa kutukuza vyema. Hatimaye leo tumesimama tunaongea kwenye majukwaa haya ni kwa sababu yao. Niwapongeze sana na Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa viongozi wangu. Mnapoona tumesimama sasa hivi hapa ni kwa sababu ya juhudi zao wao kwa kutulea na kwa kutufunza, hatimaye tumesimama. Hivi haya ni matunda ambayo Mwasenga na katibu wake na kamati nzima ya kamati ya utendaji ilikuwa inatulea. Niwapongeze sana sana. Sina cha kuwalipa zaidi, Mungu akawatangulie kwenye familia zenu na maisha yenu. Mungu awabariki sana wajumbe wenzangu, tushirikiane na tupendane. Tutaanza kufanya kazi kwa umoja. Nafikiri mvua zikipungua hapa katikati tunaanza kazi, hakuna kupumzika. Jamani, niwaage niseme kwa elini, Mungu awabariki. Tutaonana panapo majaliwa. Asanteni sana, nashukuru. Mungu awabariki.